Hii ni Wasafi News kutoka hapa mkoani Manyara. Na kufuatia changamoto za ukosefu wa mawakili wa lugha mbalimbali mahakamani zikiwemo za nchini Ethiopia, mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Manyara imeshindwa kusikiliza kesi namba 10 ya mwaka 2022 inawakabili wahamiaji haramu 13 kutoka nchini Ethiopia ambao walikamatwa mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu katika kijiji cha Labosoit wilayani Simanjiro katika mkoa huu wa Manyara. Hivyo mahakama hiyo imehairisha kesi hiyo hadi Mei 16 mwaka huu. Changamoto hiyo si tu inaikabili mahakama bali pia jeshi la uhamiaji, hali ambayo inatajwa kupelekea kesi za wahamiaji haramu kuchukua muda mrefu kusikilizwa. Akizungumzia kuahirishwa kwa kesi hiyo, mwendesha mashtaka wa jeshi la uhamiaji mkaguzi Yohana Malima amesema kuwa kesi hiyo nambari 10 ya mwaka 2022 ilipangwa kusikilizwa Mei 11 lakini imeshindikana kutokana na kukosekana kwa wakalimani wa lugha za nchini Ethiopia. Wahamiaji hao 13 kutoka nchini Ethiopia walikamatwa Aprili 27 mwaka huu kwa kosa la kuingia nchini bila kibali kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji kifungu namba 45 kifungu kidogo cha kwanza kipengele cha kwanza.